Hata kama umepata mtoto basi una fursa ya kwenda na mtoto wako darasani.
Mkurugenzi wa idara ya elimu mbadala na watu wazima Mashavu Ahmada akiwahamasisha wananchi wa kijiji cha Mgonjoni ambao wengi wao hawajui kusoma na kuandika kujiunga na darasa la watu wazima litakapoanzishwa mwezi ujao. Mashavu amesema kuanzishwa kwa darasa la kisomo cha watu wazima katika kijiji hicho kutasaidia wakaazi wa eneo hilo kuondokana na tatizo la kutojua kusoma na kuandika na kufahamisha kuwa elimu ni haki ya kila mtu, ni lazima kutumia fursa mbalimbali ili kujikomboa kiuchumi.
Sisi tunataka watu wote wasome, asibaki mtu hajui kusoma. Sasa hivi taifa letu tunataka tupige hatua mbele, tufikie katika uchumi wakati. Kwa hivyo lazima watu wote tujue kusoma, tuweze kuzalisha vizuri, uchumi wetu ukue kwa haraka. Sasa tukiwa hatujui kusoma, tutakuwa mwendo wetu utakuwa kidogo si mzuri kimaendeleo.
Nao wakazi wa kijiji hicho wamesema kuanzishwa kwa darasa hilo kutawasaidia kupata elimu ya ujuzi katika maisha yao, kwani elimu ndiyo msingi wa maendeleo ya kila jambo.
Hatutokuwa na elimu, watoto wetu watapotea kama hatutokusoma sisi. Sasa cha muhimu zaidi, twendeni mbio, tupigeni mbio ili tupate sisi watu wazima na watoto kama hawa.
Wakati huo huo, mkurugenzi Mashavu amevitembelea vituo vinavyosainisha mitihani iliyofanywa na wanafunzi wa kisomo cha watu wazima katika skuli ya Mahonda na Mkwajuni ili kuangalia maendeleo ya wanafunzi hao. Nikiripoti katika ziara hii, Mwanajuma Said, ZBC.